Tuendelee na taarifa zetu sasa. Shirika la Elimu Bora limeelekea mahakamani kutaka shughuli ya utetezi wa wanafunzi wa sekondari kusitishwa hadi kasoro za KCPE zishughulikiwe. Kulingana nao, kulikuwa na utepetevu miongoni mwa maafisa wakuu wa elimu nchini, hali iliyosababisha kuwepo kwa dosari katika mtihani huo ambao ulikuwa wa mwisho nchini. Elimu Bora wanasema kuwa haki za msingi za wanafunzi zilikiukwa na kukosoa baraza la mtihani nchini KNEC kwa kutokuwa wazi kuhusu namna makosa yalivyotokea.
Tumeenda kotini tayari under certificate of urgency, na hayo mambo tutakuwa tunapeleka kotini ili tuweze kupewa order ya kusimamisha hayo maneno. Na pia tunasema we want a restoration. Tunataka kuwe na hakikisho kwamba mitihani ambayo yamefanywa, mitihani ya KCSE, mitihani ya KPSEA, mitihani yote yako sawa.
There has been a breach of integrity of the 2023 KCPE results. Two, that there appears to be a clear violation of the rights of the pupils whose results have been tampered with, and a continuation of processing of the same without an independent validation process may further aggravate the situation.
Malpractices occurred. These malpractices cannot be continued. We need, as a country, to bring it to a halt. We have time because, thank God, the results were released in November. We have December and the early part of January. All this can be done.